Yes, Jembefmtz tayari tupo hapa na tupo na Abigail Chams, tunaweza tukasema Iceland Girl kama ambavyo ulikuwa unajiita.
Yeah.
Karibu sana Mwanza.
Island girl. Asante, asante sana.
For the first time, yes?
No, actually, nimeshawahi kuja.
Ukija Mwanza, tofauti na Mwanza na mikoa mingine, utofauti wake ukoje?
I think the seafood. Samaki.
Samaki.
Yeah.
So, samaki gani wa Mwanza ambaye unampenda sana?
Oh my God. It's hard to pick. Yani yote tu.
Yote.
Yeah.
Dagaa.
Oh, okay. Mi sio mpendaji sana ya dagaa, lakini other like fish fillet, the fish fillet is amazing. Yeah.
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 2023 ndio hivyo naelekea kuisha na tumepata ugeni Mwanza. Unajisikiaje 2023 imekuwa ni mwaka gani wa aina gani kwa Abigail?
Yeah. 2023 imekuwa ni mwaka mzuri sana, namshukuru Mungu. Unajua kuna watu wengi tumeanza mwaka nao lakini hawajafika hapa leo, lakini sisi tumefika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kila kitu, na nimefurahi nimeweza kuweza kupata a show like this to do as well. It's fun, ni kitu ambayo napenda, so it's a good close to the year for me.
Yeah. Kitu gani ambacho wewe kwa mwaka huu hautaweza kukisahau yani?
Oh, wow. That's an interesting question kwa sababu kuna mambo mengi sana. I don't know. There's a lot of things, but I think kitu ambayo imenipa a lot of joy and happiness ni kudrop my EP, which came out this year, ambayo nilikuwa nikiwa naifanyia kazi for a while, so ili drop mwaka huu mwezi wa 9. So that was a big moment for me, I think naweza kusema.
Yeah. The 5 EP ndio hii tumemaliza nayo mwaka, tunaendelea kuenjoy flavors ambazo ziko pale.
Ndio. Yeah. Yeah.
2024 ndio hiyo inakuja, kuna kingine ambacho pia kitakuja labda tutegemee.
Yeah, kabisa. Watu tu kae tayari.
Chama wategemee nini?
Huh?
Wategemee nini mashabiki?
I think honestly wategemea just a lot of more songs, a lot of more collaborations. Kuna mambo mengi ambayo tumepanga kwa ajili ya next year. So Five ilikuwa kama teaser fulani.
Next year. Yeah. Yes.
So yeah, I'm excited.
Sawa.
Yeah.
Playlist gani ambazo nyimbo za wasanii gani ambazo umezisikiza sana kwa mwaka 2023 hasa kutokea hapa nchini kwetu Tanzania?
I don't know. There's a lot. Nimesikiliza sana most of my, I don't listen to a lot of Tanzanian pop kwa sababu mimi ni mtu ambaye I've always wanted to go global na muziki wangu. Kwa hiyo na draw inspiration kutoka kwa wasanii wengi kama Drake, Doja Cat, Ariana Grande and people like that.
Yes.
Kwa hiyo kwa hapa Tanzania, I listen to the usual, like the usual poppy songs, but not so much. Yeah.
Harmonize amekuwa akisema kwamba mmoja wa wasanii wa kuangalia sana wa kike Tanzania ni Abigail Chams.
Yeah.
Ametoa Visit Bongo.
Yeah.
Wewe umeisikiliza na kitu gani ambacho umekipenda kwenye album yake?
I love, it's a beautiful, yeah, it's a wonderful album. He's a really talented artist. So he never disappoints. That's one thing I can say.
Okay. Leo kwa Tunza Beach Land tupo na Freshers.
Yeah.
Watu wategemee nini kutoka kwa Abigail?
I think wategemee tu kuwa na good time. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kuperform. So kucheza, kuimba pamoja, atakuwa anapiga ala za muziki tofauti. It'll be a vibe. So I'm excited.
Sawa. Tutaogelea pia Mwanza?
Huh?
Unapenda sana kuogelea ulisema?
Napenda sana, lazima.
Lazima.
Lakini nimesikia kuna mamba.
Ah, hapana bwana.
Hamna?
Hamna.
Aya, basi tutaogelea.
Okay, karibu sana.
Asante.
Kile kisukuma ulikiandika wewe au uliandikiwa? Kwenye page yako ya Instagram.
Kwa nini unadhani niliandikiwa? Niliandika mwenyewe.
Okay.